Na mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, hivi ambavyo ndivyo ibada ya leo Jumamosi inapotamatika leo tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka 2023. Kumbuka kwamba ilikuwa ni ibada ya kutuliza dhoruba, lakini pia ibada ya kutamkiwa tamko kuu la kinabii. Na hivi ndivyo ambavyo mtumishi wa Mungu Prophet Rabi Lekio alivyotamatisha ibada hii, maelfu ya watu wakitoka, na tutapata nafasi ya kuzungumza nao ni kwa kiasi gani walivyofunguliwa. Tumeona katika shuhuda za hapo kwa papo, unabii wa papo kwa papo, watu wengi wamefunguliwa Jumamosi hii ya leo. Twende tukatazame mahojiano ya moja kwa moja kutokea hapa ukumbini Maji ya Chai Sabato. Mimi ni Imani Michael, aliyekuwa nyuma ya kamera anaitwa MC Tony. Na mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, hivi ndivyo ambavyo tunavyoendelea na mahojiano baada ya ibada ya leo ya kutuliza dhoruba pamoja pia na tamko kuu la kinabii. Bwana Yesu asifiwe mama.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Joyce Solomon.
Joyce, kwa sauti kidogo. Unatokea wapi Joyce?
Nimetokea hapa Maji ya Chai Dampo.
Maji ya Chai Dampo.
Ndio.
Hebu tuambie, ibada imetamatika, umepokea kwa kiasi gani na yapi matarajio yako?
Kweli ibada ni nzuri, imetamatika sana, nimepokea kwa kiwango kikubwa sana.
Naam. Naam.
Na matarajio yangu nategemea kuendelea kupokea zaidi na zaidi hapa nilipo. Ndio.
Na pia kumbuka kwamba wiki ijayo kutakuwa na kongamano kule Sing'isi, umepanga kuhudhuria?
Ndio, natamani nihudhurie kongamano lote mpaka liishe, maana kongamano likitokea huwa napokea zaidi sana. Ndio.
Hebu alike wakina mama watatu ambao unatamani Jumatano uambatana nao Sing'isi kwenda kwenye kongamano.
Namwalika Beatrice, namwalika na Happiness, namwalika na Queen Hotel.
Ndio?
Nawalika sana katika kongamano la Sing'isi, maana wanaenda kupokea vitu vingi sana na wanaenda kupata muujiza wao. Kila mtu akifika lazima atoke na muujiza wake.
Kabisa. Asante, ubarikiwe sana mama.
Amina.
Amina, ufike salama.
Amina.
Hivyo ndivyo ambavyo tunavyoendelea mtazamaji na matangazo ya moja kwa moja kuhusiana na ibada ya leo. Mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, hivi ndivyo ambavyo tunavyozidi kuzungumza na watu wa Mungu waliotoka ibadani. Baba, leo ibada imetamatika ya kutuliza dhoruba na tamko kuu la kinabii. Umepokea kwa kiasi gani na yapi maono yako pia na matarajio?
Kwanza namshukuru Mungu sana. Leo nimepokea mpaka nimepokea na spidi nimeongeza.
Angalia kamera ndio. Na spidi umeongezeka.
Kwa hiyo na imani kubwa kwamba kila nitakachogusa nitafanikiwa.
Ndio kabisa. Na pia wiki ijayo kumbuka tunaelekea pale Sing'isi. Umejipangaje kuhudhuria siku tatu zote?
Kwa kweli naacha shughuli zangu zote, ni kazi ni moja, kuhudhuria kongamano mpaka liishe.
Kabisa.
Na nawasihi wenzangu au ndugu zangu yoyote yule, wanasing'isi wote waje wasikose.
Naam. Wasikose.
Wasikose.
Na mtazamaji, tunaendelea pia na mahojiano ya moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe mama, kwa sauti. Amina, unaitwa nani kutoka wapi? Sauti kidogo.
Mimi naitwa Mary Solomoni, natokea Sing'isi.
Unatokea Sing'isi, Mary Solomoni. Hebu tuambie, ibada ya leo imetamatika, umebarikiwa kwa kiasi gani?
Kwa kweli ibada ya leo
Tazama kamera. Tazama kule, ndio, twende.
kweli tumefunguliwa, na kwa maombi ya leo tumefunguliwa, tumemwona Mungu.
Nimemwona Mungu.
Na naamini kongamano linaloanza Sing'isi watu wataponywa, watafunguliwa, na nawakaribisha ndugu zetu ambao wako mkoani waweze kuja.
Kwa hiyo umeshazungumza pia na baadhi ya watu ambao bado hawakupata taarifa hizi za kongamano kwamba wahudhurie Jumatano.
Bado nawakumbusha.
Unawakumbusha.
Ndio.
Hebu alike wakina mama watatu hapa ambao unatamani tarehe 13 wawepo pale Sing'isi, wataje kwa majina.
Namwalika mamangu Rukia na wadogo zangu na mdogo wangu Juliasi yuko kule Ngarenaro, namwalika pia na mjomba wangu Miraji.
Asante, ubarikiwe.
Amina.